Shalom. Tunamshukuru Mungu katika kazi za washindi tunaenda. Tunaandaa matofali kwa ajili ya kujenga ofisi, kujenga ukuta wa kanisa. Kwa kazi zetu tutaweza wenyewe. Mungu ametuwezesha. Unaweza ukaona watumishi katika madhabahu wamejitolea. Mungu ni mwema. Unaweza ukamuona hapa katibu wa kanisa na lugha zake anazoziongea.
Niko nakomaa nakomaa.
Yes.
Mpaka kieleweke.
Mpaka mjengo usimame.
Mjengo usimame.
Na lazima tuhamie.
Chawi akatae lazima akubali.
Ndio, unaweza ukamwona na Samueli yuko hapa, ameacha vitu vyake na yeye amekuja.
Kama kawaida.
Samueli, shalom shalom.
Shalom shalom.
Habari za kazi?
Njema.
Hii kazi inawezekana au tunashindwa?
100% inawezekana.
Amina. Mungu akubariki sana.
Ashindwi mtu.
Mungu akubariki sana.
Kazi inaendelea. Karibu sana kwenye kazi ya Bwana.
Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukamuona pia hapa kuna mama hapa. Mama anasema lazima kieleweke, yaani bora kwapa inuke, lakini kazi ya Mungu iende. Nyumba ya washindi tuna amani sana. Habari mtumishi wa Mungu, unaendeleaje? Je, umelazimishwa kwenye kazi hii? Ni kwa kupenda kabisa, kwa moyo. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Katika kazi ya Mungu tutajenga wenyewe. Mungu akubariki wewe na familia yako. Hapa pembeni yupo jamaa mmoja anaitwa Joshua. Huyu ndo mwana media wetu hapa katika nyumba ya washindi. Mtu wa makompyuta kompyuta, unavyoona video zinang'aa zinakuja hewani, ziko chini ya huyu mwamba. Joshua, unaweza ukasalimia, umekaza baba. Habari za uzima, unawaambiaje? Yeah, okay. Anawatakia kila la heri. Watu wa editing huwa wanaga maneno mengi. Hawa
Joshua, ulikunywa soda yako ya Jumapili? Si shemeji yako aliahidi soda. Kamdai, alitamka kanisani kabisa.
Alitamka kwenye madhabahu.
Alisema kuna soda.
Mungu awabariki sana. Mnaweza kutusapoti pia katika kazi hii. Tunaomba mtusapoti wadau wa maendeleo ya kanisa kupitia sadaka hii. Mungu awabariki sana. Unaweza ukatusapoti kwa njia ya M-Pesa. Mungu awabariki. Unaweza ukatusapoti mahali popote kwa ajili ya shughuli hii. Ni kweli tunahitaji pia kusapotiwa, ila kile Mungu atakachokubariki. Tusapoti katika ujenzi huu. Tunadaiwa mabati kama 200, tofali zinazotakiwa kama tofali 50,000 kwa ajili ya jengo. Mahali popote ulipo unaweza ukatusapoti. Tusapoti
Kwamba kwa vile yuko peke yake
kwa M-Pesa, kwa Yas Pesa, M-Pesa tuna 0747 76 58 10. Jina itakuja Yohana Wazinza. Yas Pesa ni 0770 85 90 alafu 65.
Jina ni hilo hilo litakuja, Yohana Fortunatus Wazinza. Wewe bariki kazi ya Mungu na Mungu atakubariki sana. Chochote kile kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuongezee yale unayoyataka yawe katika maisha yako. Barikiwa sana.